Kuna wakati mwingine Mungu anatamani kuangamiza dunia kwa sababu ya mengi ambayo tunamtendea. Tunajaza moyo wa Mungu hasira, kwa sababu kama yeye alionyesha upendo kwetu sisi wanadamu na akatuambia tufate yale ambayo aliyoyatenda, baadaye tena anaona wanadamu kuliko kuyafata matakwa yake, ndipo tunaenda kuharibu, tunafata vitu ambavyo havihusiani na mapenzi yake. Mungu anakasirika sana kwa hasira yake, hakuna hata mmoja ambaye anaweza akaitatua. Lakini kwa kuwa imeandikwa kwamba itafikia kikomo kipindi cha mwisho wa dunia, ndipo Mungu anaposubiria ile mbivu na mbichi vitatengana. Kama wewe ulikuwa na mambo mabovu ya maovu, yatajulikana siku hiyo, kwa sababu imeandikwa kwamba kilichofichwa kitadhihirishwa. Ni sawasawa na mdada ambaye anatoka usiku au anaaga anaenda shule, kumbe anapitia kwa mabwana zake, kwa wanaume. Sasa pale anapoficha kufanya matendo yale, lakini ipo siku inafichurika kwamba ana mimba. Ndio inaitwa kwamba umefanya mbio, ulishinda. Kuna kushinda kwa aina mbili, kuna kushinda kwa uzuri na kuna kushinda kwa ubaya. Mdada kama huyo ameshinda kwa ubaya. Inatakiwa tufanye yale ambayo Mungu anayataka: upendo, wema, amani, furaha, kujizuia. Haya ni mambo ambayo Mungu anayahitaji sisi kuyafanya. Zipo dini mbili, lakini katika dini zote mbili sote ni wanadamu. Inatakiwa tufuate yale ambayo Mungu anayataka, kwa sababu tusipokuwa na upendo tunamfanya Mungu yeye aliyekuja kutukomboa si kitu. Tunauana sisi kwa sisi bila faida yoyote. Leo hii kuwa na upendo na mwenzako. Yesu alisema kwamba muombee adui yako, msaidie anayekuchukia, tena umlishe anayekuchukia. Mbona unajua una adui yangu, mpe chakula. Ndio upendo ambao tunahitaji sisi kuwa nao wanadamu, ili kusudi letu Mungu endelee kutujalia, Mungu endelee kutuongoza, Mungu endelee kutufurahia. Leo hii ukafurahiwa na Mungu,